Kama tunavyojua kwamba tunashambuliwa sana na maradhi yasiyoambukizwa au maradhi yasiyokuambukizana, kwa mfano kisukari, presha, kensa na mengineyo yapo, lakini makubwa ni hayo. Maradhi haya yanakuja si kama unaambukizwa na mtu yote, ni maradhi ambayo yanakutokezea katika kiwiliwili chako kutokana na genetics, vinasaba, au kutokana na urathi, au kutokana na mambo fulani katika mwili wako kutofanya kazi nzuri, kama mafigo na mambo ya maini na mapafu. Kwa hivyo nasaha zetu kwa wananchi wote kwamba wajue kwamba sisi Wizara ya Afya tunapambana na maradhi haya yasiyoambukiza. Kwa hivyo mtu yote anajihisi kidogo hali yake inabadilika, asingojee mpaka ameshaathirika kiasi kikubwa. Akiona mambo yake yanabadilika, afike katika vituo vya afya tumfanyie vipimo ili tujue kama ana maradhi ya moyo, maradhi ya sukari na maradhi mengine haya, tumwanzie matibabu. Maradhi ya kensa mara nyingi watu wanakuja hospitali tayari ishafika stage 3, hatua 3. Inakuwa ni ngumu kweli kweli kufanya matibabu. Lakini akiwa anakuja hospitali imo katika stage ya kwanza, tunao uwezo wa kutibu. Ikija stage ya pili, tunao uwezo wa kutibu. Kwa hivyo tusipoteze muda.